Nimefika kuja kufunga mafunzo ya siku 10 ambayo yametolewa kwa wamiliki, wasimamizi, mameneja na walezi kwenye vituo vya kulea watoto mchana, makao ya watoto, vituo vya watoto yatima, lakini pia kwa walezi waliokuja kuwakilisha jumuiya ya wazazi kutoka idara ya wanawake, jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi, ambao wapo takriban 189 wamehudhuria mafunzo haya, ikiwa ni utekelezaji wa mwongozo wa wizara kuhusu masuala ya malezi, lakini ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto, lakini ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na sera ya mtoto ya mwaka 2008 ambayo inataka sisi serikali kwa kushirikiana na wadau ikiwemo Watanzania ambao wameanzisha vituo vya kulea watoto mchana na makao ya watoto kuhakikisha wanapata mafunzo ya namna bora ya ulinzi, usalama wa mtoto, masuala ya ulezi wa watoto, mbinu za kuhakikisha watoto wetu wanapata stadi, ujuzi, maarifa. Lakini kupitia vituo vya kulea watoto mchana wanaweza kubaini vipawa, vipaji na mahitaji maalum ya watoto wanaokaa na kusoma kwenye vituo hivyo. Sasa katika kutekeleza swala zima la kuhakikisha maadili na kupambana na mmomonyoko, lakini kuhakikisha vituo vyote vilivyoko hapa nchini husika na malezi ya watoto pamoja na makao ya watoto na wote wanaojihusisha na tasnia ya ulezi na makuzi ya watoto, wizara kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo tunazipa vibali kulea watoto mchana vinasajiliwa, vinatambuliwa na vinaongozwa chini ya mtaala wa vituo vya kulea watoto mchana.
Tumeshirikiana na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, lakini pia tumeshirikiana na makao ya watoto pamoja na umoja wa wazazi wale ambao wanasimamia watoto kwa upande wa CCM kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walezi na wale wenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na makao. Nia ni kuimarisha swala la malezi, makuzi na maendeleo ya watoto katika vituo vyetu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, walezi, lakini pia vituo vinavyotoa mafunzo katika mikoa yote Tanzania kushirikiana na wizara na kuweza kutoa mafunzo kwa ajili ya walezi. Lakini pia tunakaribisha hata vyama vya kisiasa kuweza kushirikiana nasi kuweza kufikisha elimu ya malezi katika vituo vyote.
Kwa majina naitwa Elita Winston Kifiasi, nimetokea katika shule ya Daumu, inapatikana katika wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kuhitimisha mafunzo ambayo tumejifundisha kwa muda wa siku 10 yanayohusu malezi na uangalizi wa watoto wadogo. Mafunzo yamenisaidia kupata vitu mbalimbali na njia mbalimbali za kuwahudumia watoto ambazo tulikuwa hatujazijua kabla.
Majina naitwa Nasra Saburi Muhammad kutokea Kigamboni, wilaya ya Kigamboni. Tunashukuru kwa mafunzo haya na pia nipo katika kulea watoto wadogo na tumepewa mafunzo kuhusu watoto wadogo na leo ndo tunahitimisha mafunzo yetu ndani ya siku 10. Tunamshukuru aliyeanzisha hiki kitu, maana baadhi ya walimu tulikuwa hatujui jinsi vizuri ya kuwalea watoto. Tunajua hawa ni watoto, lakini kuna baadhi ya mambo tumezidi kufafanuliwa na kueleweshwa katika sana sana mambo ya afya, kuwalea watoto vizuri, kujua mtoto ana matatizo gani, kumsoma mtoto kisaikolojia na mambo mengine yote. Na pia tunaomba na tunashukuru sana walimu waliokosa wajitahidi, hafla hii ikiandaliwa tena washiriki bila kuwa na wasiwasi wowote, maana mnapata maelekezo mazuri sana. Asanteni.